The CEO club ya Konde Gang Harmonize Mjeshi, ambako 2020 huenda kama mitikasi yake ya ndoa ilionekana kutokukaa sawa zaidi. Hii ni baada ya yeye pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Sarah kuonekana kufanya baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii na kuongea vitu ambavyo viliashiria kama mahusiano yao hayako sawa kabisa. Lakini again bwana, kupitia mitandao yao ya kijamii wametoacha na sintofahamu kubwa zaidi baada ya kila mmoja kuposti picha ambayo inaendelea kuonyesha kama huenda kuna dalili ya mahusiano kati ya watu hao. Inazungumzia kati ya Sarah pamoja na Harmonize. Alianza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo yeye aliposti picha yake ambayo ilionyesha tatoo ya mke wake huyo, tatoo ya jina la Sarah ikiwa kwenye mkono wake, na hii kama iliweka viulizo vingi sana. Of course watu wawili kama wamesema wameachana, mahusiano yao hayako sawa, basi inakuwaje bado Harmonize anaendelea kubaki na ile tatoo ya aliyekuwa mke wake ambaye ni Sarah? Tunafahamu mara nyingi sana watu wakishaachana basi huenda hizi swala za tatoo waga zinakuwaga zikifutwa hivi, so basi wengi zaidi tuliamini atakuwa Harmonize pamoja na Sarah, basi huenda baada ya kuachana basi Harmonize anaweza akaitupilia mbali tatoo ambayo aliichora kwa mapenzi kwa ajili ya mke wake huyo. Lakini baadaye tena Sarah kupitia ukurasa wake Instagram yeye pia vile aliposti picha ambayo inaonyesha mkono wake ambao umechorwa tatoo ya jina la mume wake huyo ambayo limeandikwa kama Harmonize, na kupitia caption hapa aliandika I wish to Merry Christmas watu wake ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hii imekuwa very big question kwamba watu wawili wote wamepost picha ambazo zimekuwa kama hazijapishana hivi sana. Yaani ni masaa machache baada ya Harmonize kupost picha ambayo imeonyesha tattoo ambayo bado yuko nayo ya mke wake Sarah, ndiko ambako Sarah vile ameonyesha mkono ambao unaonyesha tattoo ya mume wake huyo ambaye ni Harmonize. Kuachana kwa watu hao wawili ama watu hao wawili kuonekana kutupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, wengi zaidi waliamini kama huenda ikawa ni kiki tu ambayo inaendelea hivi sasa, ukizingatia wanamuziki wa Bongo Flava wanahitaji ile attention kubwa zaidi kabla ya kutoa ngoma. So wengi tuliamini inawezekana ikawa ni kiki tu ambayo ilikuwa inapita, lakini of course vile vile inawezekana ikawa ni kweli kuna mambo ambayo hayakuwepo sawa kati ya Sarah pamoja na Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize kuweka wazi kabisa kwamba alikuwa na mtoto ambaye alimpata nje ya ndoa yake na ni vitu ambavyo alivifanya kama siri hivi, lakini hivi sasa akaamua kuviweka wazi hadi mashabiki zake kuweza kuvifahamu. So inawezekana ikawa ni swala ambalo kweli watu wawili hawakuwa sawa, lakini baada ya kupost hizi picha ni kama wameonyesha kila kitu kimekuwa under control, yani kwamba hivi sasa yeye pamoja na mke wake Sarah kila kitu kiko okay zaidi, na basi swala zima la ndoa yao limekuwa likiendelea na sio tena kama vile ambavyo tulisikia kwamba huenda Sarah na Harmonize akawa wameachana mwishoni kabisa wa mwaka huu 2020. Ila story ambazo zimekuwa zikiendelea kupita sana tangia pale ambako watu wawili kama walionekana kutokuwa sawa kabisa, vile vile ni kutokana na ile post ambayo Sarah alipost kupitia ukurasa wake Instagram akiwa na lile ndinga ambalo alimzawadiaga Harmonize, ndinga fulani kali sana, ndinga fulani matata ambalo kipindi kile liliingia wengi sana walidis kama huenda Harmonize anamiliki ndinga kali kuliko hata aliyekuwa bosi wake kipindi kile ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. So Sarah alipost picha akiwa na ndinga lake, na hii ilionekana kama ni ndinga ambalo alichukua kwa Harmonize, yani kama baada ya kuachana basi kila mmoja apite na vya kwake. Na tunafahamu wengi walikuwa kimtag Sarah kama ni sponsor wa Harmonize, ni mtu ambaye amekuwa akimsaidia sana Harmonize kwa swala zima la pesa, na ndio maana Harmonize bado aliweza kufanya vizuri hata baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB. So kilichoonekana ni kwamba huenda ikawa Sarah baada ya kutaka kuachana na Harmonize na baadhi ya mali zake kuzichukua kutoka kwa mwanamuziki huyo Harmonize ambaye inasadikika tu naambiwa atoka label tu hiyo ya Konde Gang, Sarah ana mchango mkubwa zaidi ambao ameuwekeza hapo kupitia record label hiyo ya Konde Gang. So huenda Harmonize akaona labda atapoteza vingi zaidi, ndio maana ikambidi kukaa chini yeye tena pamoja na mke wake huyo Sarah kuweza kuyamaliza ili kila kitu kiweze kuwa kwenye mstari sahihi zaidi, kizungumzia kwamba biashara yake, muziki wake na kila kitu kuendelea kuwa under control, tofauti na vile ambavyo huenda Sarah angeondoka na vitu vyake, basi mambo yangekuwa ni magumu kidogo kwa upande wa star huyo wa kimziki Harmonize.
Na hivi sasa inaendelea kuaminika zaidi kwamba huenda watu wawili wakawa wamerudiana tena baada ya yale makorofisho ambayo yalitokea hapa kati, kwa sababu Sarah hata baada ya kuachana na Harmonize hajawahi kubadilisha chochote, ni bado aliendelea kubaki Tanzania again, bado aliendelea kupost ile picha ambayo alionekana ipo pamoja na Harmonize, hajafuta picha yote kati yake na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama vile ambavyo tunafahamu wengine waga wanafanya. So kuna vile vitu ambavyo bado kila mmoja hakuonekana kuvifanya kwa haraka zaidi, na huenda hili limekuwa ni jambo zuri sana ili kurekebisha hizi tofauti zao kabla mambo hayajafika mbali zaidi. Ndio maana tumekuwa tukiconclude kwamba huenda mahusiano ya Sarah pamoja na Harmonize yakawa kama yamerudi tena upya kabisa baada ya wawili hao kuonekana kama kutokuwa na sintofahamu kati ya wawili, kwamba aidha ni kweli wameachana ama ni kiki ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. And speaking kuhusiana na trend, basi Harmonize sasa hivi ameendelea kutrend kinoma sana. Ukiachana na hilo swala kati yake pamoja na mke wake Sarah, Harmonize vile ametusanua kuja na zawadi ya Christmas. Hii ni zawadi ambayo ameiweka wazi kupitia ukurasa wake Instagram. Amepost picha yake alafu akaandika caption fulani matata sana. Aliandika caption ambayo inaonyesha kama box ambalo limefungwa, akaweka mti wa Christmas, alafu akaweka kama charge hivi ambayo iko full charge. Lakini vile kupitia Insta story yake alipost video ambayo akionekana Burna Boy, mtu wake wa karibu sana, akiwa na miongoni mwa watu wake wa karibu vile Harmonize ambaye anafahamika kama Jubilant Official. So hichi ni kitu ambacho kikimix hivi na the same caption ambayo Harmonize aliipitisha hapa ndio caption ambayo vile aliipitisha kwenye ile video ambayo alipost kupitia Insta account yake. So ni kitu ambacho kinaonekana kama sambamba kabisa kwamba huenda kukawa na kitu ambacho Harmonize anataka kukidondosha baada ya hii Christmas kupita, ikawa kama ni zawadi ambayo yeye anataka kuidondosha. So far zawadi huenda ikawa inamhusisha Harmonize pamoja na mshikaji wake muda mrefu sana ambaye ni Burna Boy. Watu wawili ambao tayari wametengeneza mikwaju mingi sana, lakini vile mikwaju hii waga inakuwaga ni ile mikwaju mikali zaidi, mikwaju ambayo ina trendigi sana na kufanya vizuri zaidi. So vile tunafahamu hata kupitia album ya Afro East, Burna Boy aliweza kusikika. Isitoshe Burna Boy sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye trend yake ya muziki imekuwa ikiendelea kukua kwa kasi zaidi. Kwa mambele sasa hivi Burna Boy inakuwa akiendelea kufahamika zaidi, tayari vile ametengeneza collab nyingi sana. So kusikia the next collaboration hata kama zikiwa tatu nne tena Burna Boy pamoja na Harmonize, inawezekana kitu kizuri zaidi ambacho kikaonesha love ya kutosha zaidi ambayo watu wawili wakibind pamoja inatoa kitu kikali sana. So kwa 2020 ni kama Harmonize anatusanua kwamba huenda hatutuache hivi hivi tu na ile remix ambayo ameitoa ya ngoma yake ya Ushamba, lakini by the way akaja na collab kati yake pamoja na mwanamuziki huyu Burna Boy. Na ndio maana tukirudi back on trend inaonekana ni kama Harmonize ametaka kutengeneza kiki hivi ambayo itasupport ili swala zima ambalo linakuja mwishoni kabisa wa mwaka huu 2020. Yaani baada ya kuona kwamba kuna collab huenda inakuja, basi inabidi ipate nafasi kubwa zaidi ya kuzungumzia. Ndio maana ikawa imeonekana yeye pamoja na mke wake Sarah kama kuna vitu ambavyo vilikuwa kama viko sawa, alafu isitoshe sasa hivi kila mmoja akionyesha tattoo ya mwenzidi kama wanaelekezea kila kitu kiko sawa. Na ni kweli wamekuwa watu ambao wamebang zaidi kinoma kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumziwa. Je, ni nini ambacho kinaendelea kati ya watu hao wawili, Sarah pamoja na Harmonize? Isitoshe Sarah anaendelea kuonekana kubaki zaidi kwenye mahusiano haya akiwa pamoja na mume wake huyo Harmonize kwa maslahi makubwa zaidi ya kibiashara. Unaambiwa Sarah isiyo tu kama ni mwanamke wa Harmonize ambaye amefunga naye ndoa, lakini vile ni mtu ambaye anajua sana kuhusiana na swala zima za kibiashara. Ndio maana yeye akawa ni mtu mkubwa zaidi ambaye amemsaidia Harmonize pale ambako alitetereka baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB. Na hili ni swala ambalo Harmonize mwenyewe alilielezea, anasema baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB, kuanza kwake mpya kupitia muziki ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini of course kuna watu mbalimbali ambao walimsaidia, na unaambia nyuma panzia mtu mkubwa zaidi ambaye alimsaidia ni mke wake huyo Sarah, ambaye yeye alimsaidia kwenye swala zima la pesa na michongo mbalimbali ambayo ikamfanya still Harmonize aweze kusimama vizuri zaidi kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Na ndio maana kwa 2020 bado aliendelea kubang na ile Afro album ambayo alifanyia uzinduzi na ikawa album kali kabisa ambayo ilifanya poa, lakini still vile aliweza kusign wanamuziki wengine kupitia collab yake hiyo ya Konde Gang, ikiwemo kina Chidi pamoja na Killy, Country Boy pamoja na mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia Nigeria ambaye anafahamika kama Young Skills. So tayari kundi ni kubwa sana, mabao limekuwa ni bao fulani la ushindi kabisa ambalo hivi sasa tu kama nasikilizia Harmonize kuendelea kufanya vizuri sana. Na isitoshe Harmonize tayari ameendelea kuwa ni mwanamuziki ambaye Ikawa nominated kwenye vipengele vingi zaidi vikubwa, ikiwemo kipengele cha Best Male Artist ambaye hii kupitia tuzo za MTV Awards amekuwa nominated kwenye hichi kipengele, tuzo hizi ambazo zitatolewa mnamo mwezi wa pili mwaka 2021 siku ya tarehe 20. So ni kitu ambacho tunasikilizia tu kama mashabiki. Ukubwa wa Harmonize, hizi kiki ambazo anakuwa akiendelea kuzifanya ambazo mara nyingi zinaonekana kama kumhusisha mke wake, huenda ikawa ni biashara tu ambayo yeye amekuwa akiitengeneza. And so far chemistry nzuri inaweza ikawa ni sehemu kubwa zaidi ya kumfanya Harmonize kuweza kubang na kufanya poa zaidi kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. What's your comment? Dondosha comment yako bila kusahau kusubscribe na kugonga ile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.